Mambo zenu jamani, kwa wale ambao mmenikeshesha jana live tukichambua umbea, jamani, naomba niwasalimu, habari zenu za kukutwa. Anyways, nimekuja ku clarify kilichokuwa kinaendelea kwenye live yangu. Kwa wale ambao walikuwa kwenye live yangu jana, sio ambao wana comment ama wale walio comment ni watu ambao walikuwa wanangoja rekodi kama zile, walikuwa kwenye live wamekaa wametulia wanasikiza, alafu wanangoja mimi ni screen recordiwe waende wakaeke comment zao za kukurupuka na kunitukana. Anyways, this is this. Mimi nikiongelea kitu hapa naangalia pande zote mbili. Kwa nini nilipokuwa na I'm sending a lot of words kwa mwanamume wake, tuseme Mwaga Nje, nilipokuwa namchanganua Mwaga Nje, you women were so happy. Hamukuwa happy kwa sababu Ri amepoondoka pale mahali. No, you are happy to see what Ri was going on and still alikuwa yuwajigamba na yule mwanamume. To which mpaka Ri kuamua kuondoka, we were clapping for her, tukajua at least ameondoka janga ambalo yeye alikuwa anapitia and alikuwa na courage enough ya wanawake wenzake kumsupport kuwa you are not alone. Wanawake wenzangu wa Kiswahili, maana naona wake wadogo na wake wakubwa hapa wamekuja juu. Jamani, wake wadogo na wake wakubwa wamekuja juu hapa, mnataka kujifanyisha oh, we hata ndoa ya kwanza utaiweza, hata ndoa ya pili uweze ukaolewa. Jamani, ndoa ni majaliwa kwanza. Nimejaliwa sikujaliwa, hayo ni madhaifu yangu mimi, sio madhaifu yako wewe. Cha pili, wewe ambaye umetunikiwa ndoa ya kwanza, ndoa ya pili, una yepi ya kumfundisha mwenzako? Ama una kipi cha kumjuliza mwenzako? Sio unakuja unajigamba mimi nimepata ndoa na nita ndoa. Mjulishe mwenzako na faida yake na hasara zake. Na pia nilikuwa nichokuwa naongelea, mimi niliongea pande zote mbili. Mimi nampenda Ri, simpendi Kataa Tuone for my own reasons. Kwa sababu there are things anafanya towards women. Lakini kitu ambacho nimekuja nikagundua kwa Ri, she's repeating whatever Kataa Tuone is doing. That's why nikaamua kuongea. Si ati kuwa simpendi Ri ndo nimeamua kutoa Ri nini siri zake, ama labda nimeamua kumchambua kwa sababu nataka ni watu niwapatie nguvu upande ule mwingine. No, hakuna ninayempa nguvu. Kama wewe unajua you are doing the right thing, hata enemies wako wakakukalia kikao wakakuongelea, it will never be a bad thing, kwa sababu unajua kabisa kinachoongelewa kina faida ama madhara yake. Sijui kama mnanielewa. Nyie ambao mmekazana kwenye comment, oh, uchimami ndio maana yatukanwa. Si jamani, jaribu pia kuchangua pande zote mbili. Mimi hata nikitukanwa I don't have any problem. Ndio maana pale I protect myself kwa sababu I know whatever I'm doing it's supposed to make you hungry ama happy. Yeah, kwa sababu mimi nikiamua ku take decisions, that means nimeona for my own benefits. At the end of the day, kama wewe kwako imekutrigger na wakati you are a friend of mine trying to support me, kwa nini ikutrigger? Why think like unakuendea kinyume? Kwa sababu mentality ya binadamu ni tofauti. Okay, let's go to Riri then. Kitu ambacho nimegundua jana ni kuwa women support women until they wana end up kwenye vitu ambavyo sio sawa. Riri amepata mume, ameambiwa inshallah amestiriwa, mashallah, mashallah, mashallah amestiriwa. Lakini amestiriwa in a few days ambapo yeye mwenyewe huyo mume hajamchanganua vizuri. Mume, kuna mtu ambaye amecomment wajiita Mrs Suleiman, kamposti mke, ameandika Mrs D, kaeka emoji kubwa. Huyo mke nasikia pia ni mke wa huyo mume wa Ri. To which misema kama Ri wewe uliondoka kwa Kataa Tuone kwa sababu uliolelewa mke mwingine, ukaamua uondoke utafute mume wa peke yako kama unavyojiita Ri wa D peke yako. Kwa nini umeenda umerepeat the same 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 mistake ya kwenda kwa mwanamume ambaye tayari na yeye pia anakuolelea wanawake wengine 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 wengine? Basi usingekaa pale ukakaa ukawa mke mkubwa. Lakini labda tuseme oh, huyu alikuwa happy wapiga, alikuwa sijui wa kunio ya kutafash. Lakini kabla haijafikia hapo, ni tayari mlikuwa mmeshakaa kwenye ndoa mpaka mmezaa. Na in a good way, upande wa mume wanakupenda, wanakusupport. So you knew the main button ya kuswitch ama kuipress ni kuwewe kuondoka kwenye ile familia ili familia yake i feel like they didn't deserve to lose you na kwenda kwa mwanamume mwingine. Na mimi nilikuwa siji kuongea in a bad way. Sijui kwa nini watu wanakuja mimi nikiongea kitu like they take it as a negative way. Kama alivyokuwa anaachwa tulitangaziwa. Mbona ameolewa hatangazi? La, mimi ni mbea, da. Mimi ni jicho pevu, da. Kwa sababu at the end of the day, why do you want us to support you and while when we supporting you in act as if we are the problem?
Tumekusupport mpaka tumekuwa si ndio madui wako, because we were in this together. Like already you have come out of a failed marriage ambao wewe ulikuwa unajua disadvantage na advantage zake. Then take a time and heal, darling. Hizi si enzi za kujigambia ndoa jamani, si enzi za kujigambia ndoa, ni enzi za kujigambia mafanikio yako ambayo umeyatekeleza. Jamani, sijui kama naeleweka.
Jamani, nawapa hongera wanaonipatia habari. Clock it. Clock it. Jamani, usikose live yangu, maana niliyoletewa yanasikitisha. Lakini nimefanya hii video kumwonya huyo wifi anayejiita wifi, sijui queen nani. Umepanda kwenye live ya Riyama ukamfokea. Hatutaki umfokee baby girl wetu. Please. Baby girl wetu usitaki umfokee. Ninachotaka nataka umwambie ukweli, aweze kujitahadharisha na vitu ambavyo anavitaka kuviweka karibu kwenye maisha yake. Lakini wewe kuja kumfokea, who are you da? Lakini ubuyu upo na tunatamba nao. Hatuchoki jamani. Waambia wenzangu jamani, jioni nina wa moto, natamani nataka hata jua litue, natamani, lakini clock it. Sijui itafika saa ngapi jamani, Mwenyezi Mungu atuweke tufike jioni, maana tutakunywa chai, mwenye kubeba snacks, mwenye kutengeza kahawa, mwenye kuuza popcorns, mwenye kuuza PK, mwenye kuuza gati. Naomba kwenye live yangu uje na ufungue biashara yako mapema, ushike kiwanja ndo usipate pishe pishe kwenye wakastoma wa biashara nyingine. Usimfungie mwenzako mwenye kuuza perfume apate nafasi pia aweze kujinukasha jamani.
Je, yani huu mume wa Riri naye ni kataa tuone ama mwaga nje alofifia, yani hajachangamka. Yani naye pia naye yule mume wake naye ni mwaga nje ambaye alopoa. Hey! Maana wasikia mwaga nje alopoa hajachangamka. Maana nasikia alivyoshuka bwana harusi kutoka safari, ana mwanamke wake Mluya, alifanya naye harusi ya kata na shuka. Alifanya na huo Mluya wake harusi ya kata na shuka. Sasa ikabaki Riri wetu ni mke wa pili. Na mke wa pili unajua ashatoka kwenye mashambulizi mazito huko, ashatangaza ndoa kuanzia Januari mpaka Disemba yaisha hii. Lazima naye pia aje apige mashambulizi. Unanielewa? Ambao bwana wake naye pia ana mke wake. Ana mke wa Kiluya. Na mke wa Kiluya alifanya naye harusi kubwa ya kata na shoka. Ikabidi sasa ambaki yeye ni wife number 2. Wife number 2 naye asema mimi pia lazima unioe. Lazima hapa tutaforce mpaka kieleweke. Hivi nasikia Riri wetu ampigwa cha mkeka. Ndio ona ndo hina hina nyingi kwenye mikono, ampigwa cha mkeka. Cha giza giza. Ambaye ni mke mdogo. Mambo mengi mji huu. Kwambia mji unaekaeka huu. Mi kila nikikaa nikifikiria nasema jamani, chima mimi ndoa nitaziweza jamani. Maana kama mambo ni haya. Shida hii. Waambiwa Riri naye kapiga piga mshono piga mshono piga mshono mpaka mume mwambia mimi unajua tayari mimi harusi kubwa kule gharama zishaniingia kwa ule Mluya. Tena wajua Waluya wewe. Ambia mimi mwenyewe harusi yangu mimi ninaialika kila mmoja huko yuajua. Mimi pia lazima ule mzee mwaga nje pia naye nimkomeshe. So wajua tena kule kashanikomesha na kochi lake la kuvalishwa sasa ninio neti ya Santa. Basi sasa mimi tufanyeje? Na ndio ndivyo mwambia mimi yule ashamkomesha yule. Na ninayesikia mwenye kochi lake la Sandra ashaachwa. Hivyo ngoja talaka zake za GTP. Na mimi nitaka ndoa yangu ivane. Oh. Jamani. Hasa alionipa ubua niambia Chimami, sio mshauri mwenzako. Kaacha ndoa yake kule, alikuwa peke yake japokuwa mume aliteleza. Ankwenda kule kujigandamiza mke wa pili, ataweza. Mkaambia kama mume ana uwezo, sunna ya mtume sio mbaya, mimi sioni ubaya, bora kastirika, sio kama kukaa huku kwenye ninio, kwenye zoa zoa. Jamani, lakini sasa waambiwa wife number 2. Na hivi cha mkeke kishapigwa jamani. Kishapita cha mkeka, Hii na mpaka huku lelelele na mume wake washaoana, kwa hiyo sharing is caring. Ambao sharing huko is caring. Haya, lakini watu wasema ya antoka kwenye kutoka mke mkubwa aliletwa mke mdogo, hasa antoka kwenye mke mkubwa ankwenda kwa mke mdogo tena huko ankwenda ya kwa yeye ndo mke mdogo, huko alikuwa yeye ndo mke mkuu, huko ankwenda kwa mke mdogo. Huoni kama ame downgrade Chimami? Naambia no, bora ameolewa tena. Sio mimi niko upande wa Ri, mimi upande wangu wa Ri bwana. Mimi jaribu kule kushauriana na ule mwenye kunipa ubuyu, anaambia Chimami wewe wauoni? Chimami wewe uoni wewe? Wewe jamani. Chimami wallahi nasema ukweli. Kaniambia mbona yako hukai ukasema kama hivi? Sasa mimi nina ndoa gani? Niseme jamani. Kwa ndoa ipi basi nijiseme? Basi wewe kama wanijua niongee. Mara sijui nitajiongea vipi? Haya. Sina ndoa, sina maisha. Naosha vyoo vya Waarabu. Sasa niseme vipi vingine ambavyo huvijui? Sasa niseme ipi? Mama kama mimi nikujisema ndo hivyo, sina maisha. Naosha vyoo vya Waarabu. Napangisha, sijajenga. Sina hata kibaskeli. Nabaki na labata tu doa. Sina cha msingi wowote ninaofanya, sina maendeleo yoyote. Sasa nataka nijiongelee vipi? Jamani.
Ri kaolewa kisiri, kazi ipo. Ha, jamani, amboa ndoa ni nyota, hata zikija 10 sio shida, alokula kala. Anyways, clock it. Kama raha ya mke ni kuolewa na kuachwa, hiyo ndo wasema kuwa ndo ndoa nyota, then clock it. I won't be judging, but I will be clocking on everything you say as long as you find it negative or positive on you. Mi sina shida. Clock it. Lakini safari hii kwenye karne hii tulioko hakuna mambo ya kuwa kuangalia ati mume atakayekuja uolewe tu, angalia na mume pia anayekuoa, maana wewe sio mwanzo wako kuolewa. Lazima pia ukiolewa uolewe na malengo. Usiolewe tu ujulikane kuwa uko kwenye ndoa, ambao ndoa ni stara, lakini stara za siku hizi hazidumu. Mwanamume akiamua kukuweka ndani mwenyewe amekuweka na malengo yake. Amekuweka wewe na mwenyewe wajua 1 2 3 utamuingizia fulani, utampunguzia fulani. Sasa wewe ukiona kuwa nimeolewa nina nyota ya kuolewa na stara, ndugu yangu, zingekuwa hizo stara ni stara kweli, zingekuwa hazina talaka yake juu. Kwa hiyo msiolewe kufuata mfumo. Mimi sisemi oh Chimami wasema wakati wewe mwenyewe ukipata ndoa hapo utakubali. Mimi nikipata ndoa tena ya kisawasawa naolewa. Sina shida, sikwambii kwa sitolewa. Ndoa ya kisawasawa na mwanamume mwenye kujielewa. Lakini kama niko hivi na kuna mambo yangu nafanya ya muhimu bila wewe mume, kwa hiyo mume kila nikifanya jambo langu la muhimu, mume atakayekuja pia nitakuwa naangalia pale mimi nilipofika na yeye pale anaponipeleka. Tuna level gani? Tunaenda kulingana vipi? Jamani, stara zipo za kuolewa mpaka na waizi. Mtu ukaolewa kumbe mume wako ana kazi ya kwamba mimi nafanya kazi usiku, kumbe uenda kukata tu mapanga. Pia hiyo ni stara ndugu yangu. Kwa hiyo utaka kwenye hiyo stara. Kisa maana stara. Si ati oh kuolewa nyota. Jamani sio nyota siku hizi. Kuna ndoa zingine za kukuvua nguo. Kusema katika wanaume wote kamuona yule tu. Jamani wanawake mje kutumia akili, msidanganywe kwa mkiolewa sana ama wewe ukitoka ndoa hii ukienda hii ukitoka uonekana yeye mwenyewe pia hujui unachokitafuta. Kumaanisha watoka kwenye A uenda kwenye B, usitoka kwenye A ukaenda kwenye Z. Usiona ndoa ya kwanza imekupeleka hivi kwa ule mume ulikuwa unaenda na mapenzi, tafuta mfumo mwingine wa kuingia nao kwenye mahusiano. Dadangu Ri, sasa tunamuongelea kwa ubaya. Me I'm very good friend with her. Kwa hiyo nikimwongelea naongelea part nzuri, not in a bad way.
Pia hata nanio waitwaje? Huyu mtalaka wa nanio namuongelea in a good way, ni vile tunaongelea vitu ambavyo vimefanyika, shit happen in marriage. Wakati ukiwa na mwenzako labda kimemshinda, kaa ujue kilikuwa tu kuingia kwenye ndoa na hauchunguzi kilichomfanya mpaka akatoka kula ukaingizwa wewe ni kitu gani. Tunapenda sana kutengeza picha ya mwanamume kumstahimili mwanamume wakati wewe mwanamke haustahimiliwi. Si kama mwanielewa. Rii ni mwanamke ambaye yuajielewa, hajaanza kusafiri leo. Yeye si mwanamke tu wa kutaka kubabaika na ndoa. Mimi Chimami ndo nafaa nibabaike na ndoa kwa sababu sina mwana, sina mume. Mimi ndo wa kubabaika na ndoa. Rii sasa ni afaa ajiangalie tangu ameanza hizo ndoa ama labda ameolewa. Ana kitu gani ambacho ajua sasa mwanamume hata akimsimamia hivi, akimwambia sikutaki, amwambia go, there is no need. Kukaa mimi nikae na wewe kungoja wewe mpaka uniletee, no. Mwenyewe nina kibiashara changu cha niingizia hela, ama labda nina kimsingi changu, nina kinyumba changu pale nimekieka. Mwanangu hata siku nikifunga jicho, mtoto wangu wa kike ana mali zake hapa, mimi bila hata kusema sijui babake atafutwa sijui miaka gani na gani.
Nasikia mzee mwaga nje akwenda Kenya kimya kimya, hasemi tuli, ankwenda mchunguza mke wake kama mimba ya Mnigeria mai yake. Nkashangaa choka mie nafanya kuambiwa, jamani, Chimami wajua kama bwana mzee mwaga nje yupo Kenya. Nasema mbona hasemi, mbona kimya, na huku huwa hatukai hatuhemi. We kata tuone, kata tuone, mbona hatumsikii? Mbona Kenya mfika mfifia? Mbona kambe mcheza kwao usiutunzwa? Mbona mfika kwao nyamaza, na akiwa kwa watu anafujo, kambe nyumba ya kwake hii nchi yake jamani, eh? Mbona watu wakifika kwao ndo mdomo wanaushona, wanakuwa wanaongea na mikundu haina sauti, hmm? Nasikia mzee bwana mwaga nje yuko nyumbani, mikashtuka. Nasikia naye bi harusi naye yuko nyumbani na kwenda fungua biashara ya kuuza madera. Kasema jamani, na ile nyumba yao yenye kukatokata na mapazia mvipi? Maana nyumba yao waliacha hapo, iko hapo Sanaia, sijui iko wapi. Wanaiata nyumba yao ile ya kukanyaganywa na mapazia, kila kona ina pazia. Nacheka mie. Mie nachoka. Oh, wayale kinishuke na ubuyu huo. Najaribu kujistiri tu sije ikanipita njia mbaya, nasikia huu mchele ukinyonga nakwambia unaweza ukafa. We, taratibu ninyamaze nile wali wangu unishuke. Na wali mwembamba au unaweza ukapita kwenye spinal cord ukaenda kwenye asshole vagina. We, niache. Jamani, I look beautiful. Imagine hapa sina mwanamume. Waambua olewa uchakae, uchakae uachike, uachike upendeze. We. Tena unajiita Chami. Short form ya Chimami. Unaniambia nitoe filter. Filter sitoi, natamba nayo. Kama urembo wangu una boostiwa na filter, basi na yeye nunua simu basi uje ujitie filter tuone kama kweli utakuwa kama mimi. Kama hapa unaona ni filter. Hii si unaona ni filter? Si unaona kabisa ni filter hii? Si unaona nimetoa? Unaona? Njoo na yeye bila filter. Tukuone. Ah, hata usitoe filter. Tia filter afu tuje tukuone kama mimi. Nenda katia filter uje. Nitakuko
Cha kwanza waambiwa kwanza zile mbwembwe mbwembwe zile za kuona sijui labda mwanamume yuko Omani kule, zile zilikuwa ni filter, zile zilikuwa ni AI. Wamekazana kidogo. Zile ni AI. Cha kwanza waambiwa huyo mume, yule mume alikuwa tunaonyeshwa mwanamume ni mweupe. Jamani, kwanza cha mwanamume ni mweusi.
Japokuwa wanaume weusi si ati ni wabaya jamani, habe habe, mwanamume mweusi ana joto lake mjini, lakini unaambiwa yule mwanamume ni mweusi, cha kwanza ne tall and black. Katika watu wanaosema tall and black ni kwa wajazwa filter jamani, ili kubalansi shobo kwa huyu mzee mwaga nje waweze kupima na mizani. Jamani, timria ache kuniroga, acheni niseme tu story iishe nitoke. Timria acheni kuniroga, mwanikanda misa. Cha kwanza mwanamume ambaye ile ni filter dada, na wanaomjua wao mwanamume wambua mwanamume mwenyewe, cha kwanza akitaka kumtongoza Ria akamwambia ye mwanajeshi wa Somalia. Kumbe maskini mwanamume mwenyewe ni mbeba zege, yofanya kazi ya ujenzi. Cha kwanza utadanganywa mwanamume ati yuko Saudia, hayuko Saudia, afanya kazi Somalia, afanya kazi ya ujenzi. Na tena waambiwa mwanamume huyu hana be wala te. Cha pili tena waambiwa ana mke wa kwanza aliyemuoa tangu 2008, 2008, ana mke wa kwanza ambapo huyo waliachana na mke wa kwanza, mshanielewa? Alafu huyo ambao niliwapatia kuwa kumbe nikasema Rii kuwa ni mke wa pili, kumbe si mke wa pili, ana mke wa pili huyo wa Kiluya alimuoa na feli harusi wa wa wa. Kujeni wape ubu jamani, mimi nachoka mtoto wa Clemence Mwandambo. Nyie. Huyu ndo bwana yetu, bwana wake na mtarajiwa na Rii, huyu hapa. Na huu ndo huyo mke wa Kibara, I think ndo Mluya. Huyu hapa tena waambiwa huu ni mke wa pili. Huu ndo mke wa pili aliolewa last year, sijui ni last month November. Huyu ndo mke wa pili. Tena waambiwa mke wa pili kashadungwa ntalaka. Naambia huyu ni mwaga nje alofifia. Wajua mwaga nje walochangamka. Waambiwa kumbe huyu ndo mwaga nje alofifia. Hajachangamka ndo twamkaribisha mjini. Mwaga nje alofifia huyu. Jamani, waambiwa mwaga nje huyu ana watoto wawili, mmoja wa 16, mwingine wa 12. Kashaoa, harusi kubwa tu. Sasa bwana huu ambao afanya kazi Somalia. Afanya kazi Somalia huu bwana. Afanya kazi Somalia hiyo. Yamwambia Rii kuwa yeye afanya kazi mwanajeshi wakati combat hajaziona. Hasa cha msingi na cha sekondari. Je, wanajeshi wana kile kicheni chao ambako kina kama kijembe hapa. Rii kupatia kazi tatu tu, kesho utujibu na hicho kijembe. Kuna ile cheni ya silver ile wa inakopa kama kijembe. Mimi nachoka mtoto wa Clemence Mwandambo. Oh, jamani. Jamani. Mbona mimi nachoka mtoto wa Clemence Mwandambo? Nyie. Mke wa pili alimpatia talaka moja na miezi miwili. Yaani miezi miwili mke wa pili akapewa talaka moja na miezi miwili. Mimi nasimama jamani, wanaume siku hizi wameshikilia talaka. Jinsi yangu itatoka na siku ya ngapi? Hata mtoto ndivyo na ulimi ni mtoto wa Zura. Kama huyu jamani amenyamaza tatizo kutoka hatumjui, kapewa talaka mbili na mwezi mmoja. Mimi yangu itatoka kwa usiku wa ndoa jamani. Audhu billahi min dhalik jamani, Mwenyezi Mungu anipe mume wa heri jamani, nikajiombea mashaka nikapata jana mume. Nachoka mimi. Leo Mrs. Abdurrahman message huyo.
Mimi Sisi Abdurrahman, wajua hizi message umenitumia juu chini, maelekezo mwenyewe ulikuwa na haraka ya kutumia mie screenshot wakati hujamuuliza maswali personal. Ni kuwa je, hiyo harusi ambayo unasikia wamefunga harusi ya haraka upesi, je, hii ni ukweli ama jamani ni urongo? Maana nasikia tayari ashapigwa cha mkeka. Haya, shatuma voice.
Sikashuka dada, kushuka kaenda kukaa kwa kina mume. Nasikia kwa kina mume sivyo wanavyomnyali, wanamwangalia juu chini. Unaambia mama yake na mume hataki kumwona bi harusi, hata kumsikia. Ambia bado roho yake iko kwa yule ex wa Kijomvu. Ex wa Kijomvu bado ndo amemkaa mavya, sijui mamkwe yule, sijui bado amemkaa hapa kwenye roho. Sasa si mke kutumwa kule kwa familia ya kwa mume, akakae. Akakaa pale mpaka ikafika siku ule mama mkwe mama vya akamfukuza dada na virago vyake kichwani. Huyo akasema isiwe issue. Mke akasema isiwe issue. Mimi nabeba virago vyangu, mimi naondoka kani kwetu mimi nimeua. Nimba sana mimi wangu 32 tena mimi tena nikayapa na simangu akisema ndo ya siku mbili na kipande. Mimi naondoka. Sikuondoka Bishosti. Akaenda kwao. Sikuenda kwao ndipo akaanza kampuni yake ya kuuza madera. Kwenye kampuni yake ikaanza kunoga. Bwana huku kumbe roho haimpi. Bwana akaona mambo yasiwe mengi pia akafungasha virago tarehe 1 mfuu na Ethiopia Airline. Wa mpaka zake Likoni moja uwanja wa vumbi. Kufika zake uwanja wa vumbi, kufika pale nyumbani yona mke hayuko. Tena ambapo uwanja wa vumbi huo aliingia tangu tarehe 1, mke hayuko nyumbani, asimtafute mkewe kumuuliza uko wapi mama, mama Checho uko wapi? Glasi imejaa dada, glasi ipo hii. Sio kanifanya nikamwaga. Unaambiwa mume kaingia tangu tarehe 1 nyumbani, lakini asimtafute mke. Akasema jamani wapi mke wangu, mbona mimi simuoni jamani, chumba kitupu hichi, mbona simuoni? Akakaa mpaka tarehe sijui ngapi hiyo, tarehe 10 ile nikikumbuka vizuri, kipo huo ilikuwa sijui tarehe 10 tarehe 9. Ile ninakuwa tarehe ngapi ndugu? Ni tarehe 10 tarehe 9 kama sijakosea. Ifika tarehe 9 ndo ampigia mke wake. Uko wapi? Mke anambia mimi huko nilifukuzwa sitakiwi jamani, uko mimi nini? Uko atakawajomvu yenye za singa. Mie mdigo wa Mwabungo sitakikani. Kwa hiyo mimi nirudi kwetu. Rudi nyumbani. Mke akamwambia mimi si. Rudi nyumbani, mimi si. Rudi nyumbani, mimi si. Ikavuta nkuvuta sana, so amjue ule mume kidogo huwa ziko 50 rasa 50 majununi. Mimi nitakuja, nitakutandika huko kama hautokuja mimi ama zako ama zangu. Mke ashtuke, maana amjue ule mume wake huwa kidogo si mzima humu. Aweza kule akaenda akamfuata akampiga mangumi ama akamvamia. Tena jua akienda kule nyumbani wao pia vile vitu vyake. Akasema we, ilipofika saa mzee mwaga nje, kama una kazi ya kufanya jaribu kuanzisha msingi wa kujengea maskuli ama madrasa kisima. Maana hivi visima vya wanawake hujui kuvichimba, vina kazi. Tafuta mahali uongee na watu, jaribu kutafuta foundation, jengesha visima mashuleni na kwenye mayatima, kidogo utaeleweka. Naganda Hadija, naganda mimi sema na nini wifi yako kukodi.
Kama Chimami shoga yake ni Rii, mbona Chimami amepata ubuyu hakumfuata kwanza? Na ana namba yake, angemfuata hata akamuuliza, mbona mwenzangu nasikia umeolewa, nipe ubuyu. Ye mwenyewe angekujulisha we Kimami kwamba mimi nimeolewa ama sijaolewa, basi akakupa go ahead, nenda ukatangaze. Lakini Kimami pia nao una makosa, we kila unalolisikia wataka kujalianika. Kuna mambo mengine sikuyanikwa, hata kama hivi mwenyewe alikuwa nia apate halali asha ha?
Mimi sina makosa jamani. Montezi, Montezi, order, order in court, order, order in court, order in court.
TikTok yangu mpaka sikufuati kwenye inbox na maana yangu. Na kuja kuongea hapa na nakupatia mpaka na uhuru, njoo upande ujieleze. Ndio mambo nikisema panda hapo ujieleze, anakuwa anaishi hapa hapa. Sasa kuambia sijui niliambiwa na mtu fulani, maana ndipo utaanza kuniambia umeletwa na nani? Nianze kujieleza, sitaki. Mimi nitakuja hapa jieleze.
Sasa wewe kama umpeo huo ubuyu, mbona usiuseme mie kuna mtu fulani amenifata kwangu na kaniambia hivi na hivi, mtaje huyo mtu.
Mimi ukiniambia nianze kupata watu kwenye ma inbox kwa sababu ninasikia umbea wao, huo muda sina. Maana order in court, kwa sababu pia Riri akiletea ubuyu wake huwa simfuati yule mwenye kuniletea ubuyu, maana ubuyu huwa wazunguka hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, hapa kwa hapa. Riri akiniletea ubuyu wake siendi kumfuata yule nikamwambia basi naletea ubuyu wako mvipi mkwehi huu. Maana ya ubuyu ni watu waje waumumunye. Sasa ndipo ubuyu unakwenda usambaza kule ambako kwa faa watu ndio waje waumumunye, waje wausikie, ndipo nshenda kumaliza sukari na waletea chenga za kazi gani?
Sasa hivi umemtengezea ama umemharibia?
Sasa wewe ndio utaamua mimi nimetengeza ama nimeharibu. Kama nyinyi muona nimeharibu, wala ni saa nimechukua jukumu la kuharibu. Kama nimetengeza, wala nimechukua jukumu la kutengeza. Sasa wewe ndio utaamua, kwa sababu kama mimi maneno nimeongea hapa, nyinyi muona nilikuwa ni vizuri sana ndio nikamzibie kwa sababu ni swaiba, wakati ya wale pia wengine ninawaleta hapa pia ni maswaiba. Mimi sina ugomvi mkubwa wakati tuone ati nije nimseme kuwa kila siku kataa tuone, kataa tuone, hapana. Lakini nikisikia jambo nalileta hapa, kataa tuone ana ubavu yeye pia kwenye social media kama vile anaposema bwa yangu. Unafikiria mimi yangu ambayo anakuja kusema hapo huwa nimepata kwenye inbox? Huwa anakuja kupigiwa simu, Chimami umeingiliwa live basi kule. Na mimi ndipo niamke. Nina ushungi, ninapaka poda, nitie wanja nije, jamani nitasemwa. Hiyo ndio maana ya ubuyu. Montazi, hii si familia ati nitakuja ati nimesikia ubuyu wa Montazi, nimtafute jamani Montazi nipeni namba yake, Montazi yuko wapi? Ndio maana mimi ile siku niliposemwa na yule swaiba yangu, nilisema jamani nipeni namba ya Riri anitumie kile kipande cha video. Sikumwambia Riri panda kwenye live uende ukaseme. No. Nipe kipande cha video, nichukue ushungi, nipande nkunje nne, nijieleze. Mimi ndo muhusika. Yani, kwa kuwa mko mwatumia na tupu ama vipi? Maana sielewi ushahidi gani unaotaka wewe Montezi.
Ushahidi wa message
Hapo unapoambiwa kwamba alishuku kwamba yuko na mimi. Sasa mtu kiasi mshuku, ina maana kuna venye umeangalia ukajua Montazi kuna mtu fulani. Sasa ule uhakika alionao kwamba Montazi kuna mtu fulani
au tume.
ni upi? Au tume
Ndo akasema sasa itabidi nimtafute baadaye nipate ushahidi, kwa sababu sasa nipo mpaka niongee na ushahidi, kwa sababu uko hapa kwenye hii simu. Sabini baadaye mambo ya kushuka baadaye nirudi tena upya. Maana Abiola mwenyewe simuoni hapa, si ndo ashalala. Sasa nasikia yeye haikuweza kuendelea kuwa na yule Abiola kwa sababu Ria alikuwa na wivu wa kudhania wewe uko naye, na yeye hakutaka kuwekwa katikati, na wakati yeye mwenyewe alikuwa na mambo yake mengi. Unanielewa? Sasa katika hayo mambo yake mengi, kumbe yule Abiola na yule D ni maswaiba, kumbe nyinyi mlikuwa kwenye one family. Alipokuwa yule Abiola yuingia malive, na nyinyi mlikuwa mwenda malive kule. Maana aliniambia mimi yeye anatafutwa na mke wa D. Mke wa D amemtafuta akamuuliza, Uri ni wako ama ni wa nani D? Maana mimi nasikia maneno yaendelee endelea hapa na maneno mimi sielewi. Ni kuwa wewe huwa Abiola huu D wako ama alikuwa huwa nani? Na nasikia huyu Abiola asema yeye hakutaka kuwa na nani na Ria, asema atamuumiza, hataki kuwa naye kwa sababu tayari ana mke. Maana Abiola mwenyewe asema mimi nina mke. Ilibidi mambo yaishe. So kumaanisha nyinyi mlikuwa mwamjua D tangu hata kabla D nani hajashtuka.
Wala sijawahi muona, hata ninamuona leo kajiposti mwenyewe. Jambo la pili, D mwenyewe kulikuwa na live zenye Abiola.
Unaweza kujieleza. Before Ri ulikuwa na Montezi. Endelea, mbona Waganda?
Yeah. Ndiyo, nilikuwa na Mutazi kwenye relationship.
So after some time, yeah,
Nimeisha. Tulia, ongea Biola, mpe nafasi. Okay?
after some time, because they were friends, so we got into mimi nilikuwa kwa beshte ya Ri, first of all. Very close, tulikuwa very close yani. Kutokana na hizo issues zenye zimetokea, so I used to talk to her a lot.
Ngoja Biola nkukate. Ngoja Biola nkukate.
Ah, hebu Montezi utashuka.
Hakuna kukatana.
Shuki.
Mpe nafasi kwanza ongea jamani, mazungumzo baadaye Montezi.
Mpaka nimkate.
Montezi, rudi relax.
Ngoja. Ngoja. Tulia.
Nitakupandisha. Ongea.
Chimami mute Montaz.
Ah, namshukisha.
Chimami mute Montaz.
Ongea Biola.
Kweli ongea.
Okay, mpandishe Mutazi kwanza.
Utatanyeje? Hapa mtongozani. Ni uongee niweze maana huwa atakukata mwanze kupishana maneno. Nimemshukisha uongee umalize, mpandishe Montezi, mwanza niongee, mpandishe Montezi. Jamani, mna namba za simu mngekuwa mshakorola, mshaelewana huko. Toku nikusikie toku.
Sasa si ndio hivyo nakueleza, wataka kueleza nini tena zaidi ya hapo?
Okay? Sasa ndipo nilikuwa na Montezi na nilikuwa very best friend of Riyama. Eh, nilikuwa na Montezi.
Okay.
Ndipo uongei, mbona kama mdomo umejaa ninio Abiola nini mbaya?
Then we got into a relationship, Nilikuwa kwa relationship naye, Ri, what's the issue? So after that, kutokana na vile mkoko niko in a relationship with her, so ikawa ni very hard yani, ushaona. Anything which happened, lazima kutakuwa na ile misunderstanding kwamba wewe you are continue talking with her, unaona kitu kama hiyo.
Yeah.
Unaelewa?
Yaani sasa ngoja mimi nichanganue.
So after hapo,
Ngoja hiyo point yako mpaka ngoja nichanganue, maana naona kama wewe kuongea labda maskini you are not good in crowd areas. Yaani kiufupi wewe kabla umjue Ri ulikuwa na mahusiano na Montezi.
yeah,
Sio? Ulikuwa kwenye mahusiano na Montezi.
Ndio mimi nilikuwa nikisema kwenye group hapa watu wanafiki na leo nimesema
Ah, Montaz. Na kama Montaz wajua kabisa Abiola alikuwa yuwakukatia. Rin rafiki yako kula kubakishiana, mwavasare mwafanya nini?
wakitoka leo usiku,
Kwa nini hukumwambia Ri kama Ri ni kweli lakini mwanamume mimi pia alinitongoza?
Kwa nini nimwambie Ri? Kwa nini nimwambie Ri wakati Abiola mwenyewe?
kumaanisha ulikuwa mtaka,
Kwa nini nimwambie Ri wakati Abiola mwenyewe ndo alimfuata Ri akamwambia kwamba amenipenda mimi?
kumaanisha ulikuwa mtaka,
Mimi nitamwambiaje Ri wakati yeye ndo alimfuata akamwambia kwamba mimi nimempenda Montes? Na akaja kwangu akaniambia amenipenda, wallahi lazim sikumjibu.
Kumaanisha ngoja, kumaanisha Ri aliingia kwenye mahusiano na Abiola, lakini Abiola alikuwa shatari, Ri ilikuwa yajua kabisa Abiola alikuwa amekupenda wewe.
Alikuwa ashamwambia kwamba yuanipenda mimi. Sasa walivyoendelea na mahusiano yao, sikuyaingililia, sikuyauliza, siyajui.
Bora group umelifunga mamangu.
Wanawake. Maana wewe kwenye wanawake wewe nia yako ni kutaka kuwagonganisha.
lazima utamtetea wewe, sijui Abiola, kwa sababu ulikuwa unataka kuwachanganya wote, lazima utamtetea malaya wewe.
No, sikuwa nataka kuwachanganya wote.
Sikuwa nataka kuchanganya marafiki. Uwe na Ri huku achat na Montaz, na Montaz naye haezi kumwambia Ri kama ni kweli Ri, lakini huyu mwanamume kwa nini yuachat na mimi? Na ndio maana Ri alikuwa suspicious kukuambia wewe kama bado wamsaliti na Montaz, na Montaz na Ri ni marafiki. Na wewe sisi yote haya tusingejua. Umefungua live kujitakatisha, ukasema chanzo cha wewe na Ri kukosana kisa Ri ya kushuku na Montaz, na kumbe kweli wewe na Montaz ilikuwa mwatongozana. Mbona hamkuwa mwamwambia Ri?
Ria asipokuwa makini atakujalia huko mbeleni, si tuko hapa. Manake huyo sijui ndo D huyo sijui ndo sijui nani huyo mwanamume mwingine bibi yake sijui kamfuata huyu jamaa mwenye yuko hapa juu, akamwambia kuwa sijui bwanake ndo kamuuliza nani, akasema wa huyu.
Alafu huyu alafu
Waona wantoka wakwenda maini ya tufanye sasa watu wadogo waona wakwenda biana, usiseme hivi seme maisha haya tuyapitia pia sisi msitufanye kama wajinga hapa juu.
manake Chimami, mimi kwenye group asubuhi, ngoja nikwambie, kwenye group asubuhi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo Zuu.
Chimami,
Mjomba.
Chimami, Chimami.
Yes.
Naam, Chimami. Asalamu alaikum.
Nini wanitana hamaki, walikum salam, kuna nini jamani?
Tafadhali nakuomba nishukishie huyu Montaz, ni mke wangu huyu, nishukishie tafadhali, nakuomba.
Wewe nyumbani ukuweza kumweka uje umshukishe live.
Namrai kuanzia kitambo, ni mke wangu.
Kwa hiyo mimi ndo nilokusaidia kulipa mahari, nilikutuma mimi. Kwa mke yupi wewe kuja kujigambia kwa wewe wa pili naye pia uje uangawe kwa kikao huko usibabaishe.
Haya, Mtazi una bwana akakukataza na ukapanda hapa juu.
Na watongozwa tena na kina hilo yani.
Makubwa.
Mjomba ankali ameng'oka.
Nachoka mimi, nachoka.
We Montazi.
Amute.
Montazi ongea na Abiola kwenye simu nyingine huko.
Mutazi
We Montazi hujatulia wewe Montazi. Ongea Zoom.
Montazi mimi ninavyojua, mimi hata hizi stories zanishangaza. Mimi Montazi ninavyojua na mume wake kweli. Maanake hata kuna siku kwenye live Montazi alisema kabisa mimi nina mume wangu. Ushaelewa? Lakini sasa haya yote ni 9 10. Mimi kile kitu ambacho kilikuwa kwenye grupu, hata wakati wa mara kwanza ile akitongozwa na huyo Abiola, mimi nilikuwa najua shemegi yangu, shemegi yetu ni Abiola. Ushasikia?
Montezi.
Niambie mpenzi.
Montazi.
mumeo ntoka hapa uambiwa shuka.
Naambiwa kuna mjomba huku ananiambia kushukishe kwenye live.
Naam.
Nani yako huyo nani?
Hiyo haiwahusu. Hapa tulionalo ni la liishe salama niondoke, maanake sitakubandikiziwa malawama.
Ukipewa talaka huko sasa.
Nitakwenda olewa na dini.
Haya
Mke wa tano. Jamanini, mambo nishaweka sawa, msinibwagie malawama. Mimi nampenda kama dadangu.
haujaweka sawa, tulia mama, usijifanye tupeleka mbio, maana wao kasi kuweka sawa tu. Ukiulizwa hapo ndipo mdomo waketea, maana pandisheni ri, mleteni ri, wakati gani? Relax. Zu. Wanawake, maana wewe kwenye wanawake wewe nia yako ni kutaka kuwagonganisha.
Lazima utamtetea we sijui Abiola kwa sababu ulikuwa unataka kuwachanganya wote, lazima utamtetea malaya we.
Nilikuwa nataka kuchanganya marafiki.
Sikuwa nataka kuwachanganya wote.
Uwe na Rii huku achat na Montaz, na Montaz naye haezi kumwambia Rii kama ni kweli Rii, lakini huyu mwanamume kwa nini yuachat na mimi? Na ndio maana Rii alikuwa suspicious kukuambia wewe kama bado wamsaliti na Montaz, na Montaz na Rii ni marafiki. Na wewe sisi yote haya tusingejua. Umefungua live kujitakatisha, ukasema chanzo cha wewe na Rii kukosana kisa Rii ya kushuku na Montaz, na kumbe mkweli wewe na Montaz ilikuwa mwatongozana. Mbona hamkuwa mwamwambia Rii?
Ria asipokuwa makini atakujalia huko mbeleni, si tuko hapa. Manake huyo sijui ndo D, huyo sijui ndo sijui nani huyo mwanamume mwingine, bibi yake sijui kamfuata huyu jamaa mwenye yuko hapa juu, akamwambia kuwa sijui bwanake ndo kamuuliza nani, akasema wa huyu.
Alafu huyu alafu
Waona wantoka wakwenda maini, ya tufanye sasa wadogo waona wakwenda biana, usiseme hivi seme. Maisha haya tuyapitia pia sisi msitufanye kama wajinga hapa juu.
manake Chimami, mimi kwenye group asubuhi, ngoja nikwambie, kwenye group asubuhi.
Tosha, Disemba yaisha, hilo ni ateli. Maisha yangu nikienda kwenye mkeka kwenye zulia ninaamua mwenyewe. Sirudi nyuma jamani, ni ateli, nitaingia popote pale. Sinataka mwenyewe. Hebu ni ateli. Bora sitara, we huchi, we uogopi. Pinki dida naambie. Ati wanitibua mimi na saizi. Sasa hivi sijui nitafanya. Toke mimi, toke kwa kama
Haya,
kwangu, ngoja kwanza mabadiliko leo. Maana leo naona wanitibua tibua.
afadhali maanake pia
Ngoja. Ah, futa napo.
nkataa lakini alipo kwa watu Kaja
Wakuwate mwapesi nakwambia tena maniate waniate wako kome wakomae. Habari ndio hiyo. Wasijifanye wewe wajua mambo ya watu ya kwao wayatilia huko waiakalia matakoni. Ya watu ndio wajua kuyaropokwa. Mbona hawayasemi ya kwao? Wajua ya watu tu. Ushoga mkubwa. Wanafiki nakwambia wanafiki humo.
Na kuyafuatilia mbio.
Wanafiki humo ndani kwa wanafiki. Wanafiki mbe. Tena live haswa. Babake na nusu. Wanafiki, huyu atakuletea ile, huyu aje huku, kisha mtu akija huku ajitie ni mzuri kwangu. Wajua wewe koma, sitaki ushauri. Ushauri sitaki, najishauri mwenyewe. Nataka kuingia kwa watatu naingia, nikitaka kuwa wanne naba. Rekodini basi alafu nikutane na hizi rekodi mtajuta. Rekodini alafu nikute mnirekodi huko. Tajuta kunifahamu. Sio dangani. Sitaki ushoga maana. Siletee usiri maana. Wanishefua kwa mara moja.
Ataka kunipangia kama nani yani? Uamuzi ndio mwenyewe. Lakini kitu hakijafanyika, wajiteti yeye, mtu ajiteti herehere ajua yote. Mimi si ajui, yeye ayajua. Si kazi hino. Maliza saba kwanza, ni hata 308 kamwe hapa nilipo. Hiyo saba pia naona sio.
It's true, yeah. Nilikuwa na Mutazi, yeah. What's the issue now?
Usiulize what the issue now, tuulize si what the issue now, we are telling you to clarify your point.
You me. Nimekwambia before kuwa na yeye Ri, first mimi nilikuwa kuna I think network
Atakusikia loud and clear, tatizo wewe ndio ufungui mdomo, maneno uchanganya haraka haraka.
network iko chini kidogo.
Wewe ndio uongee kwa haraka, twakusikia uongei.
Ah, salala.
Network.
Hakuna cha network Abiola, twakusikia loud and clear. Ongea baba.
Okay. Sasa Chimami, wataka ni clarify nini na kuuliza kwa sababu
Ulikuwa waongea tayari, mbona unkazana clarify wa clarify points ziba tu kwenye mtihani.
mimi niulize tu jambo moja. Hebu ni clarify.
Wewe jieleze vile unavyoweza kujieleza. Before Ri ulikuwa na Montezi. Endelea, mbona waganda?
Yeah. Ndio nilikuwa na Mutazi kwenye relationship.
Okay?
So after some times, yeah,
Nimeisha.
Zuu naye nitakushukisha wewe. Tulia, ongea Biola, mpe nafasi. Okay?
after some times because they were friends, so we got into mimi nilikuwa kwa Bishtari first of all, very close, tulikuwa very close yani, kutokana na hizo issues zenye zimetokea, so I used to talk to her a lot.
Ngoja Biola nkukate. Ngoja Biola nkukate.
Ah, hebu Montezi utashuka.
Hakuna kukataa.
Shuka.
Mpe nafasi kwanza ongee jamani, malize baadaye Montezi.
Mpaka ni mkate.
Montezi rudi relax.
Ngoja.
Mutazi ongea.
Ngoja. Tulie.
Nitakupandisha. Ongea.
Chimami mute Montaz.
Ah, namshukisha, ongea Biola.
Chimami mute Biola ongea.
Okay, mpandishe Mutazi kwanza.
Utaleta jege hapa mtongozani. Ni uongee niweze maana huwa atakukata mwanze kupishana maneno. Nimemshukisha uongee umalize, mpandishe Montezi, mwataniongee, pandishe Montezi. Jamani, mna namba za simu mngekuwa mshakorola, mshaelewana huko. Toku nikusikie toku.
Sasa si ndio hivyo nakueleza, unataka kueleza nini tena zaidi ya hapo?
Okay? Sasa ndipo nilikuwa na Rida Montezi na nilikuwa very best friend of Riyama. Nilikuwa na Montezi.
Okay.
Ndipo uongei, mbona kama mdomo umejaa ninio Montabiola nini mbaya?
Then we got into a relationship. Nilikuwa kwa relationship naye, Ri, what's the issue? So after that, kutokana na vile nilikuwa niko in a relationship with Mutaz, so ikawa ni very hard yani, ushaona, anything which happens lazima kutakuwa na ile misunderstanding kwamba wewe you are continue talking with her, unaona kitu kama hiyo, unaelewa?
Yeah. Yaani sasa ngoja mimi nichanganue.
So after hapo,
Ngoja hiyo point yako mpaka ngoja nichanganue, maana naona kama wewe kuongea labda maskini you are not good in crowd areas. Yaani kiufupi wewe kabla umjue Ri ulikuwa na mahusiano na Montezi.
yeah,
Sio? Mlikuwa kwenye mahusiano na Montezi.
ndio,
Baada ya katika kuwa uko kwenye mahusiano na Montezi, kwa sababu Ri na Montezi walikuwa ni maswaiba, ukawa friend to Riyama. Si ndio?
very good,
Katika hiyo kuwa ma friends na Riyama, katika kuwa Riyama alipatikana na ile misukosuko yeye na mume wake, mkaja mkawa more close, kwa sababu mlikuwa more, mkaja mkawa more close into which ulimwacha Montezi ukawa na uka form feelings to Riyama.
very good.
Lakini katika kuform feelings na Riyama still bado ukawa bado unaendelea na Montezi, kuongea na Montezi.
No, yeah. Ilikuwa tunaongea, yeah.
Ukawa bado waongea na Montezi. Katika ya hiyo kuona kwa bado wewe waongea na Montezi, Riyama yeye hakupendezwa kwa bado wewe umetoka kwa Montezi ukaenda kwake, lakini bado mahusiano maelewano na Montezi. Yaani kama wanachanjia mume maswaiba, sio?
Kitu kama hiyo.
Endelea Montezi, njoo juu. Endelea. Kwa hiyo baada ya kuwa alijua wanachanjia mume mmoja, uliamua nini?
Na narudi kuweka sawa.
No.
Bismillahi, bismillahi, bismillahi.
Kwa sababu
Oh, mimi niko kazi naona
mimi Abiola ukisema umenijua mimi ndio mimi kakujulisha kwa Rii, huo ni urongo. Jambo la kwanza.
No, sijasema wewe umenijulisha.
Mimi nilikujua tena, nilikujua kupitia live ili Rii akisema huyo hapo chini ni kakangu, mfollow.
No.
Mumfollow.
Yeah.
Ushaona?
Yeah.
Wala sikupendi, bali ulikuwa ukiingia live zako mimi naingia na like na naendelea hivyo kulike.
Kama unipendi.
Na Rii alinijulisha kwako kama wewe ni brother yake, ni kazini yake. Wakati mkija mkiendelea na mahusiano, Rii hakuniambia wala hukuniambia. Mwisho wa kwisha ukaja ukanitumia message ukaniambia kwamba mimi niko na Rii kwa sasa. Kunikatia ulinikatia, lakini hakuna mahali kwenye nilikwambia ndio ama no. Lakini ulikuwa ukiingia live zako mimi naingia na simama kwenye live zako na natoka. Kama una ushahidi, mimi kuna mahali nilikukubali nitumie.
Montezi, taratibu. Nataka sasa nieleze hiyo point. Point ya Abiola, yeye Abiola amemjua Rii kupitia wewe. Na yeye kumbe umemjua huyu kupitia Rii. Kumaanisha nyinyi mnafanya hidden collection.
Abiola usinichanganye hapa. Mimi nilikujua kupitia Rii tena Rii kwenye live. Na wewe ndio ulimwambia Rii kwamba umempenda Montez. Na wewe ukaja ukaniambia Montez mimi nimekumind. Na mimi sikukujibu la kheri wala la shari.
Okay.
Haya basi sawa.
Sawa kabisa.
Abiola sasa turudi kwako.
Hapo ameongea sawa kabisa.
Wewe Abiola mnafiki wewe. Haya turudi kwako. Wewe mnafiki mvaa kanga mbili. Maana wewe sasa nitakuta mnafiki mvaa kanga mbili. Kwa sababu ndivyo wewe hivi kwa mimi ninachanganua ya Rii, unasema ndivyo sawa. Na kanganua ya Montezi ndivyo sawa. Tukushikia ipi jamani Abiola? Mbona utakuwa mnafiki jamani?
Oya, Chimami, it's better no comment.
Chimami, Chimami,
No
Ah, basi no comment, tuendelee.
comment.
Baada wewe ndipo uko na huku ulipokataliwa kwa Montezi.
mami,
Ndivyo vikawaje kwa waje?
Nakataliwa na Mutazi.
Eh.
Eh, hiyo mkali. Ndio nikakwambia better no comment kwa sababu
Chimami, ngoja ngoja, umefungua live leo. Ulivyofungua live mimi nikaingia kwenye ile live yako. Montaza alikuwa pale kwenye ile live ya Abiola. Ushasikia Chimami? Abiola alichosema, mimi nasikia Zuhura, nasikia Zuu mwanitaja. Umesikia nini? Yaani amesikia anatajwa. Nikamwambia hakuna mtu nilisikia mimi amekuta.